Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, ikiwa ni siku ya Jumamosi, tarehe ni 15 mwezi ni wa 6, mwaka ni 2024. Napenda kukukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Hapa mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari kuu, tukianza kwa kulinyumbua kwenye habari kuu linasema kwamba matobo ya bajeti. Hiyo ni kuhusu wadau wahofia tozo mpya kwa gesi asili kwenye magari, mazao ya kilimo, magari ya umeme kuongeza maumivu ya maisha ya wananchi, hivyo fedha za bajeti kutoka maeneo haya. Okay, hiyo matobo ya bajeti ni shilingi 49.3 trilioni. Ambapo wadau wahofia tozo mpya kwa gesi asili kwenye magari, mazao ya kilimo, magari ya umeme kuongeza maumivu ya maisha kwa wananchi, hivyo fedha bajeti kuhusu fedha hizo bajeti kutoka maeneo haya. Okay, nam hivyo ni hofu ya wananchi. Hapa sasa kwamba bajeti Zanzibar ilivyoacha vilio vicheko kwa kada tofauti. Tefano pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 5 na wa 6 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Okay, nam mezani katika gazeti lako la Tanzania Yetu, Tanzania Yetu na lenyewe tukilinyumbua kwenye habari kuu kurasa zake za mbele nasema kwamba NHIF Tanga yaibuka mshindi utoaji huduma bora za afya, maonyesho ya 10 biashara na utalii. Taifa na zaidi utaipata ukurasa wa 8. Huku nako TANESCO kuokoa bilioni 30 kila mwaka mkoa wa Kagera utakapoingia kwenye gridi ya taifa. Okay, naam, taifa na pia kiundani zaidi utaipata kurasa wa 3. Tanzania Yetu bado katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba TAMISEMI haivunji sheria kuandaa kanuni za uchaguzi. Okay, taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti lako hii ya Tanzania Yetu kuhusu TAMISEMI haivunji sheria kuandaa kanuni za uchaguzi. Huku nako wataalamu uchunguzi wa saratani kutoka Ocean Road waweka kambi kule Pwani. Okay, naam. Naye makamu wa rais akagua mradi wa maji Sem Mwanga Korogwe. Naye Dr. Biteko azindua taarifa za utendaji sekta ya nishati. Okay, huyo ni Dr. Biteko azindua taarifa za utendaji sekta nishati. Hiyo ataka changamoto zilizoainishwa zipatiwe majibu ndani ya miezi 3. Hivyo asema uwekezaji kwenye gesi asili, mafuta na umeme waongezeka. Okay, na huyo ni Waziri Biteko azindua taarifa za utendaji sekta ya nishati. Okay, naam. Taifa Huru ndo gazeti ambayo hapa mezani na wenyewe nikilinyumbua kwenye taarifa zake kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba TARURA Tabora yapokea shilingi bilioni 790 kurejesha miundombinu iliyoathiriwa na El Nino. Okay, Taifa pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3 gazeti lako hili la Taifa Huru. Pia IGP Wambura akutana na naibu balozi na balozi wa Tanzania nchini Zambia. Okay, hiyo ni IGP Wambura akutana na balozi wa Tanzania nchini kule Zambia. Tupano pia kiundani zaidi tupate ukurasa wa 2. Huko nako nasemaje? Au ni TAMISEMI kuandaa kanuni za uchaguzi serikali za mitaa haivunji sheria, wadau wasema. Wadau wasema wananchi wanapaswa kuelewa kuwa hakuna sheria yoyote imevunjwa katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Okay, na TAMISEMI kuandaa kanuni za uchaguzi serikali za mitaa haivunji sheria.
Okay, na wadau watoa maoni yao. Huku nako EWURA yazindua ripoti utendaji sekta ya nishati. Okay, naye Dr. Biteko asema sekta ya nishati yazidi kuimarika. Okay, bila kusahau TCRA kuwabana wapotoshaji habari kuelekea uchaguzi serikali za mitaa. Okay, au TCRA waweza kutoa tahadhari kuweza kuwabana wapotoshaji habari kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Demokrasia. Gazeti lako la Demokrasia na lenyewe nikilinyumbua hapa kwenye kurasa zake za mbele linasema kwamba mafuta gesi za tia dosari bajeti kuu. Mafuta gesi za tia dosari bajeti kuu. Ni vipi? Ukizama ndani katika kurasa wa pili gazeti lako la Demokrasia utapata pia hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, naam. Huku nako anasema kwamba Waziri Biteko aipa maagizo EWURA, nayo NEC TCRA ya waona waandishi wa habari. Ni wapi na muongea nini? Tena pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 4. Naam, Wamachinga siku hii ya leo ya Jumamosi tarehe 15 mwezi ni wa 6 mwaka 2024, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Simba Queens yakabidhiwa kombe lao ligi ya wanawake 2023 2024, bila kusahau Newcastle Bayern za mwania winga Mfaransa Michael Olise. Okay, naam, hapa inasema kwamba Simba, Yanga, Azam na Coastal Union zatakiwa kukamilisha jambo kule Ekafu. Okay, naam, hapa anasema kwamba serikali ya wapa Stars milioni 110 kuifunga Zambia kwao. Okay, hiyo ni upande wa michezo na burudani. Huku nako wa Machinga, sauti ya wanyonge, gazeti lako hili katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa nikianza kulinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba huyu ni Dr. Mpango awapa tano Wizara ya Maji, awapongeza kwa kusimamia vema mradi wa maji Seme, Same, Mwanga na kule Korogwe, hivyo awataka kuhakikisha vijiji vyote vinavyozunguka mradi huo vinanufaika na maji safi na salama. Hivyo Waziri Aweso awaagiza watendaji sekta ya maji wanaounganisha wananchi huduma ya maji kwa wakati. Stefano pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3. Wanasemaje safari ya SGR Dar es Salaam to Morogoro hakuna matata. Okay, naam. Temeke hospitali nao yaanza rasmi kutoa huduma za usafishaji damu. Okay, hiyo ni Temeke hospitali ya Temeke yaanza rasmi kutoa huduma za usafishaji wa damu. Wanasema kwamba hapa Dr. Biteko, mafanikio sekta ya nishati lazima yalete tija, hivyo ataka wizara taasisi zitoe kipaumbele kwa sekta binafsi. Stefano pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 8 gazeti lako hili hili. Naam, Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani na lenyewe katika kurasa zake za mbele hapa tukilinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Joshua ndani Saido bye bye. Okay, Joshua ndani Saido Tiba Yonkiza bye bye. Katika mechi za mtoano siku ya Jumapili, Tabora vs Biashara ambao mtana utapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Ali Hassani Mwinyi. Huko anasemaje? Hao ni Dar es Salaam Young African yashtuka, yatoa uamuzi mpya kwa kiungo yatoa uamuzi mpya wa kiungo, hivyo Gamondi afanyiwa surprise kule jijini Dar es Salaam. Okay, naam. Mezani na kutoka zako la Nipashe nalo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, huku nasema kwamba huyo ni Keni asema Wajerumani waipa taji England. Okay, naam. Huku nako Rais Samia awapa Taifa Stars shilingi milioni 110. Okay. Rais wa Tanzania. Bila kusahau Aziz Ki ufunguo Ki Diarra kuifilisi Dar es Salaam Young African, hivyo uongozi waahidi kutumia nguvu zote kuwabakisha huku ikishusha Majembe mapya. Taarifa pia kiundani zaidi utapata gazeti lako hili hili la Nipashe upande wa michezo na burudani. Nipashe katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba huyu sio mwingine bali ni maoni ya bajeti, madaktari wachekelea kikokotoo cha mafao. Okay, naam, hiyo ni Nipashe mwanga wa jamii. Huku nako waandishi wafundwa miiko na maadili ya uchaguzi. Okay, naam. Katika yaliyomo yamo utapata ripoti maalum kuhusu Tanzania ina walimu ya 68 tu somo la uraia ni wenye sifa za kufundisha hadi kidato cha 4. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba abiria wafurahia muda mfupi safari ya treni ya mwendo kasi. Okay, naam. Mwanahabari, gazeti lako bora kabisa asubuhi ya leo mubashara kabisa, ikiwa ni siku ya Jumamosi, kwenye kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba milioni 790 za dharura kurejesha mawasiliano ya miundombinu Tabora. Bila kusahau EWURA yazindua ripoti ya utendaji wa sekta za nishati. Okay, hiyo ni gazeti lako la Mwanahabari. Hapa sema kwamba huyu ni Dr. Biteko azindua taarifa za utendaji sekta ya nishati, asema uwekezaji gesi asilia, mafuta, umeme waongezeka hapa nchini. Hivyo azitaka wizara, taasisi zitoe kipaumbele kwa sekta binafsi, changamoto zilizoainishwa zipatiwe majibu ndani ya miezi 3. Okay, na hivyo azitaka EWURA kupima uhusiano rasilimali na mabadiliko ya maisha watu. INHPP yaingiza mtambo wa pili katika gridi ya taifa. Okay, naam, hiyo ni uwekezaji gesi asili, mafuta, umeme waongezeka hapa nchini. Naam. Mwanahabari, tukizo nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba dirisha la usajili kufunguliwa hii leo ni la msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara 2024-2025 na madaraja ya nchi ya chini pamoja na ligi za wanawake. Kwa upande wa wachezaji ni kipindi cha mavuno na huzuni kwa watakaoachwa. Bila kusahau katika tetesi za mastaa majuu au sio wengine ni Manchester United inamfuatilia beki D Wright. Okay, na bila kusahau Simba Queens yakabidhiwa kombe la ubingwa ligi ya wanawake 2023 2024. Katika Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani, gazeti lako la Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani utapata taarifa kuhusu wachezaji Stars wamwagiwa mahela, huku nako chanzo vijana kupuuzia ngoma za asili chatajwa. Okay, naam. Taifa Tanzania, uzalendo kwanza, katika kurasa zake za mbele kabisa ile gazeti nalo tukilinyumbua kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni serikali yageukia IMF kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hiyo ni kunufaika na mkopo nafuu ili kukabiliana na athari za kimazingira. Okay, naam, hiyo ni serikali yageukia IMF kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Okay, naam, huku nako TAMISEMI haivunji sheria kuandaa kanuni za uchaguzi serikali za mitaa. Okay, taarifa pia utapata kurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili hili la Tanzania Leo. Zanzibar Leo na lenye tukilinyumbua katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba wadau waichambua bajeti ya Zanzibar, wasema inakwenda kujenga misingi ya kiuchumi. Okay, naam. Huku anasema kwamba Dr. Khalid kuzindua maadhimisho ya mabaharia. Ni Dr. Khalid kuzindua mabadiliko maadhimisho ya mabaharia. Taifa Tanzania ni gazeti lako la Taifa Tanzania, nalo katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia atimiza ahadi yake, awapa Taifa Stars shilingi milioni 110. Okay, napendeza. Huku nako Yanga kujiuliza usajili wa kiungo mzawa.
Okay, namo ni Dar es Salaam Young African kujiuliza kuhusu usajili wa kiungo mzawa. Okay, basi hayo ndo magazeti kwa siku ya leo, siku ya Jumamosi, ikiwa tarehe 15 mwezi ni wa 6 mwaka 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na
Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.